Karibu Mizani. Jina langu ni Ayubu Rioba Chacha na mgeni wangu siku ya leo ni mfamasia Elizabeth Shekalaghe ambaye ni msajili wa Baraza la Famasi Tanzania, na tunazungumzia miaka 20 ya kuanzishwa kwa Baraza la Famasi Tanzania. Tutaangalia mafanikio yake, changamoto zake na matarajio. Na kwa kifupi tu ni kwamba Baraza la Famasi ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Afya ambayo iliundwa kwa sheria ya famasi mwaka 2011 sura ya 311 na kupewa jukumu la kusimamia taaluma ya famasi hapa nchini. Na dira inasema kwamba ni kuwa taasisi madhubuti katika usimamizi wa utendaji wa taaluma ya famasi katika ukanda wa Afrika Mashariki ili kukidhi mahitaji ya jamii. Lakini dhima ni kudhibiti na kusimamia taaluma ya famasi na uendeshaji wa huduma za dawa nchini kwa kutumia mbinu, teknolojia na misingi ya sheria. Sasa majukumu na mengine mengi atatueleza yeye mwenyewe mfamasi. Lakini kwanza ningependa tuanze na historia. Mimi kabla ya kipindi hiki leo nilikuwa nafanya utafiti wangu wa swala jingine kabisa nje ya haya masuala yanayohusu afya, na nika baini sehemu amesema kwamba katika nguzo kuu za usalama wa nchi yoyote, katika nguzo kuu zinazoangaliwa, yani mojawapo limetajwa ni swala la afya ya watu, kwamba kitu chochote kinachoweza kuathiri afya za watu basi kinakuwa ni kitu kinachoweza kuathiri usalama wa nchi husika. Na nikaona kwamba ni swala muhimu sana, lakini katika kupita pita kwangu nikaona ni kama taaluma yenu imefinywa, yani ni kama imekondeshwa, yani imekonda, yani huioni kwamba iko vibrant. Na tutauliza maswali mengine zaidi. Tuanze hapo, tusaidie historia kwanza. Yani hata sijui ni kwa nini inaanza miaka 20 tu iliyopita na nchi yetu na miaka 60. Nilitarajia kwamba baada tu ya uhuru huenda maeneo ambayo tungeweka uwekezaji mkubwa ilikuwa ni hilo eneo. Karibu.
Asante sana mkurugenzi, na nishukuru kwanza kupewa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe habari za baraza letu, Baraza la Famasi. Ni kweli kwamba nguzo muhimu katika maendeleo yoyote ya nchi, nafikiri swala la afya ni kipaumbele, na si tu kwa Tanzania lakini ulimwenguni kote. Na sisi kama wanataaluma hii ya famasi, umesema vizuri kwamba kwa nini miaka 20 hatukuwepo huko zamani. Ninachoweza kusema hapa ni kwamba tulikuwepo na kulikuwa na sheria huko nyuma, sitarudi sana, lakini tunapoliangalia Baraza la Famasi, na mimi kama ni msajili nina vitabu vilivyoandikwa wataalamu enzi za mkoloni. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba usimamizi wa taaluma hii ulianza tangu enzi za uhuru. Lakini nitapenda kuzungumzia kuanzia sheria ile ya mwaka 1978, labda tuanze hapo sasa tuweze kurudi huku. Mkurugenzi, ni kwamba tulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa sheria ya dawa na sumu ya mwaka 1978. Sheria hii iliunda chombo kilichokuwa kinafahamika wakati huo kama bodi ya madawa. Bodi ya madawa pamoja na mambo mengine ilikuwa na majukumu makubwa mawili. Moja ilikuwa ni kusimamia taaluma ya famasi, lakini jukumu jingine ilikuwa ni kusimamia sasa masuala ya utengenezaji wa dawa na biashara za dawa kwa ujumla. Kwa hiyo tulienda na ile sheria kwa kipindi kidogo, na nilikuwa ni miongoni mwa watu walioitekeleza ile sheria ya mwaka 78 mpaka mwaka 2003 ambapo serikali sasa iliona kwamba swala la taaluma ya famasi halikutendewa haki vya kutosha. Ikapelekea sasa waweze kugawanya majukumu yale makubwa mawili, kwamba swala la taaluma lisimamiwe na chombo chake chenyewe, na ndipo ikaundwa sasa likaundwa Baraza la Famasi kwa sheria ile ya mwaka 2002, na Kwa upande mwingine, yale majukumu ya kusimamia ubora wa dawa na biashara za dawa, ndipo chombo kile ambacho kinajulikana kama Mamlaka ya Chakula na Dawa ya wakati ule iliundwa. Kwa hiyo vyombo hivi ninaweza kusema ni watoto mapacha, vilizaliwa na kuanza kazi rasmi tarehe 1 Julai 2003. Na ndio maana sasa tunaadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa. Kwa hiyo nafikiri hapo umeona kwamba tulikuwepo kabla sisi kama wataalamu.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho bado ninashangaa kwamba mlikuwepo ndio, lakini ukiangalia umuhimu wa hii taaluma ya famasia kwa nchi, yani umuhimu wake. Sasa tutazungumza baadaye na mimi nitazungumza tu kama mimi si mtaalamu, lakini nitajaribu kuzungumza mawazo yangu ambayo hata watazamaji wanaweza wakawa nayo, kwamba tunakumbuka kipindi cha COVID, angalau nafikiri na nyinyi taaluma yenu ilianza kuonekana umuhimu wake. Unadhani ni kwa nini mmekuwa wachache? Kwa sababu katika utafiti wangu naona kwamba mko wachache kuliko ambavyo tulitarajia. Lakini katika kujibu hilo utatusaidia pia kuwaeleza watazamaji wetu mapema kwamba hivi mfamasia hasa kazi zake ni zipi, anatakiwa kufanya nini?
Asante. Umuhimu ulianza baada ya kuanzishwa kwa chombo hiki.
Baraza.
Yeah, ndio maana nikasema 78 ile sheria tukaona hapana, lazima tuwe na chombo hiki ili kuweza kuipa umuhimu taaluma hii, na ndio sasa baraza likaanza ili liweze kujikita na masuala ya usimamizi wa taaluma husika. Na umegusia kidogo kwamba hivi mfamasia huyu anafanya nini?
Ili watazamaji wetu wafuatilie.
Kihistoria ni kwamba wengi tumefahamu kwamba mfamasia kazi yake ni kugawa dawa, na ilikuwa ni ulimwenguni kote. Sasa inazungumziwa yaliyopita, ya sasa na yajayo. Lakini sisi kama wasimamizi wa taaluma hii tumeweza kuona maendeleo mbalimbali ambayo yametokea kwanza ndani ya nchi, lakini si kwamba tumeyaota, tumeweza kuona wenzetu katika nchi nyingine wanafanya nini, ingawa bado hatujafika. Na nitakapozungumzia labda changamoto zinazokabili taaluma hii na mambo gani tunatamani yaweze kuwepo, nafikiri hilo na lenyewe linaweza likawa ni sehemu ya kujibu. Lakini mfamasia kama mfamasia na kazi ambazo wanapaswa kuzifanya, sisi kama baraza tumetengeneza miongozo ya utendaji, kwa lugha ya Kiingereza tunasema scope of practice. Kwa hiyo huyu mfamasia utamkuta kwenye viwanda, kazi yake ni kutengeneza dawa. Huyu mfamasia utamkuta kwenye mahospitali, kazi yake ni kuangalia ubora na usalama wa dawa zile ambazo zinaandikwa na cheti cha daktari, kwamba hizi dawa ninapompa mgonjwa ni sahihi, zitamletea madhara. Kwa hiyo kwa elimu au ujuzi anaoupata, hili ni jukumu lake moja kwa moja.
Kwa hiyo msajili yeye sasa kwa mantiki hiyo anakuwa amesomea vitu gani ili afanye nini? Lakini utatusaidia pia kwamba kuna ngazi ngapi za wanataaluma wa famasia.
Kwa mujibu wa sheria yetu tumetambua ngazi kuu tatu. Pharmacist mwenyewe kama ndio msingi wa taaluma, kwa maana ya kwamba huyu ni yule ambaye ana shahada ya pharmacy ambayo hapa nchini kwetu tunachukua kwa miaka 4, lakini vile vile tuna fundi dawa sanifu, tunawaita hawa ni wale ambao wana stashahada ambayo kozi hii inachukuliwa kwa miaka 3. Lakini pia tuna fundi dawa wasaidizi ambao hawa kozi yao ni ya miaka 2.
Tusaidie samahani, unaposema fundi dawa, kwa sababu mtazamaji wangu asijakafikiria hivi dawa huwa zinafanyiwa matengenezo, yaani fundi dawa yeye, kwa nini jina hilo?
Tunatumia jina fundi dawa, nafikiri ni translation ya pharmaceutical technician au tunaita mteknolojia dawa. Mteknolojia dawa au fundi dawa sanifu. Kwa hiyo hayo ndio makundi makubwa matatu ambayo tunayatambua kama taaluma. Lakini kutokana na mahitaji ya usimamizi katika huduma hii, tunao pia watu ambao ninaweza nikatumia neno tumewakasimisha haya majukumu, tunawaita hawa ni watoa dawa, na 99% naweza kusema hawa ni watu, ni wataalamu wa kada ya afya ambao sio kwenye taaluma yetu ya famasi, ambao tuna miongozo ya kuweza kuwaelimisha namna gani ya kutoa dawa.
Ya famasi.
Tukiziangalia hizi taaluma, mimi kama mfamasia sijui kuchoma sindano, sijui kabisa kuchoma sindano wala sijui kuzalisha. Kwa hiyo nategemea nikitaka kufanya hivyo lazima nipatiwe mafunzo. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia wale ambao tumewakasimisha kazi ya kutoa dawa, tuna miongozo yetu ya utoaji dawa ambayo hatuna budi kuwaelekeza namna gani ya kufanya. Kwa hiyo tunao hao pia ambao sasa wanasaidia. Najua nitatoa ufafanuzi baadaye kwa sababu kumekuwa na dhana potofu ya kusema mimi unajua nimesoma kutibu, sasa kwa nini hili baraza linaniambia nikajifunze kutoa dawa? Sasa sisi tuna vitu ambavyo tunaviita kwa lugha ya kigeni good dispensing practice. Hiyo huwezi kufundishwa wewe kama daktari. Daktari ana maeneo yake ambayo anafundishwa, lakini sisi wote tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa kutegemeana.
Kwa kutegemeana.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo nadhani katika taaluma tunabidi kuyasisitiza ili kuweza kuwa na, yani kila mtu a concentrate na eneo ambalo anapaswa kulifanyia kazi.
Kama tulivyosema kwenye utangulizi hapa ni kwamba nyinyi kama baraza, na tunajua kuna mabaraza mengi ya wanataaluma, moja ya majukumu yenu muhimu ni kuhakikisha mnafuatilia wanataaluma wenu kwamba watende kadiri ya misingi ya maadili ya weledi wao. Majukumu yenu mengine ni yapi?
Majukumu yetu mengine ni of course kusajili, na ndio maana mimi naitwa msajili, kusajili wa taaluma ndio.
Kusajili wanataaluma, yes,
Lakini kusajili ninaizungumzia kama ni hatua ya mwisho. Tunaanza kuanzia vyuoni kupitia na kutengeneza, kupitia na kuidhinisha ile mitaala, kwa sababu ya competences au umahiri ambao tunataka hawa watu wawe nao.
unahitajika. Nani anakuwa anashiriki kwenye uandaaji wa mitaala ya wanataaluma wa famasi? Vyuo vyenyewe, yeah,
Vyuo vyenyewe huwa vinaandaa mitaala.
vinaandaa.
Kwa upande wa elimu za juu vyuo vyenyewe vinaandaa, lakini kwa kozi hizi za kati za stashahada wadau mbalimbali of course wanakuwepo pia na wenye vyuo, lakini kazi kubwa ya baraza kwa mujibu wa sheria ni kuidhinisha ile mitaala kabla haijaanza kutumika. Lakini baada ya sisi kuidhinisha bado inakwenda Wizara ya Elimu kupitia Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi, ndio ambao sasa wana ile instrument au mandate ya kuweza sasa kusema huu mtaala tayari utatumika. Kwa hiyo tumejitahidi kwa upande wa kada za kati, tumetengeneza mtaala mmoja. Kwa hiyo katika hivyo vyuo ambavyo vya pharmacy vilivyopo vya kati 89 na nafikiri vitaongezeka vingine hivi karibuni, wanatumia mtaala mmoja ili tuweze kuwa na zile competencies ambazo zinafanana.
Na katika haya mafunzo yanayokuwepo, najua kwamba sekta binafsi imeshirikishwa katika masuala ya kuendesha vyuo vya kutoa hiyo taaluma ya famasi, lakini pia sekta binafsi imeruhusiwa katika kuendesha kwa mfano maduka ya dawa. Sasa hebu tuambie mnapokuwa, yani nyinyi lengo lenu mnapokuwa mnasimamia sasa kuona hii mitaala imekaaje, huwa mnalenga muwatoe wataalamu wa kufanya vitu gani? Mimi hilo kwangu ni muhimu sana.
Katika hili
Tumeshaeleza kwanza kwamba kazi za wafamasia ni nini, lakini sasa nataka kujua hii elimu inayotolewa kwenye vyuo vyetu sisi kuanzia hivi vya kati mpaka vyuo vikuu huwa inalenga kupata wataalamu wa aina gani?
uandaaji wa mitaala una miongozo, na kikubwa ni kwamba jamii inataka nini.
Kwa hiyo huwa kuna tafiti ambazo zinafanyika kwamba tufahamu kwamba wale walaji wanahitaji nini, na tukishapata maoni ya wadau sasa ambao ni pamoja na walaji, sasa ndio timu za wataalamu wanakaa na kuona ili hili liweze kutokea, huyu mtu anapashwa kufundishwa katika maeneo gani. Kwa hiyo ni hatua, lakini ushiriki wa wadau katika uandaji wa mtaala hata kwa kuzingatia walaji wenyewe ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaongea pia na waajiri kwa sababu tayari wana wale wataalamu kule. Tunauliza kwamba hivi hawa wataalamu waliopo mnaridhika na kile ambacho wanakitoa? Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na kwamba nafikiri wanahitaji zaidi kitu fulani, vile vitu vyote tunavichukua na kuweza kufanya mapitio, kwa sababu mtaala unadumu kwa muda wa miaka 5, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumekuwa pia tukiona mabadiliko mbalimbali yanafanyika, tunafanya mapitio ili kuendana na kukua pia kwa teknolojia na mahitaji ya jamii kama vile dira yetu inavyotuelekeza.
Nitauliza swali fatilizi, lakini kwa sasa hivi tusaidie tukumalizia yale majukumu ambayo mnayo, ikiwa ni pamoja na tumesema la kwanza lilikuwa ni kusimamia wanataaluma waenende kwa mujibu wa taaluma. Ya pili ni hii umeizungumza kwamba ni kufuatilia mitaala ya vyuo na hata kufuatilia kuona kwamba je, wanafundisha kulingana na mitaala, na wataalam je, wanaofundisha na wao wana hiyo taaluma.
Ndio. Ndio.
Kuna mengine ambayo mnafanya
Kisheria tunapaswa pia kushirikiana na taasisi za ithibati. Kwa mfano nimetaja Baraza la Mafunzo ya Elimu, tunashirikiana nao, ipo kisheria katika kufanya tathmini mbalimbali, lakini pia na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania tunashirikiana nao kwa sababu kama ulivyoona namba yetu haijitoshelezi. Kwa hiyo tuna Watanzania ambao wanasoma nje, wanapokuja hapa inabidi na wenyewe waweze kuingia katika mifumo yetu. Kwa hiyo kupitia Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania wanawathibitisha na wanakuja kwetu. Kwa hiyo tunafanya haya mambo kwa kushirikiana. Lakini jukumu jingine ni katika kuelimisha umma kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Hili kwa kweli
na hilo kusema kweli ni muhimu sana sana sana. Sidhani kama ni jambo ambalo linatakiwa kufanywa mara moja tu, yaani linatakiwa kuwa linafanywa kila wakati.
ni jambo muhimu na ni swala mtambuka kwa sababu hivi karibuni nimekutana na watu nikawa nawauliza maswali fulani fulani, hawana taarifa. Lakini kama tunavyofahamu wananchi wengi hapa Tanzania ambao hasa ndio walengwa katika haya yote tunayofanya, kwa sababu jukumu letu sisi ni kulinda afya za jamii, kulinda afya za wananchi. Wale wananchi wako kule kijijini, wala hawana hizo simu janja. Kwa hiyo nilichojifunza nikasema, kwa hiyo tukitoa taarifa, tuna tweet, tunafanya haziwafikii. Kwa hiyo nafikiri nitakapokuja kuzungumza mwishoni kwamba matarajio yetu sisi ni nini, ni kuwafikia wale. Wale ndio walengwa ambao kwa mujibu wa sensa tulioifanya juzi hapa 85% wako kule vijijini.
Wako vijijini.
Kwa hiyo elimu lazima iwafikie, na elimu hii iendane pia na kuwabadilisha mitazamo na dhana ambazo wanazo, kwa sababu tunakubali teknolojia imekuwa, lakini swala la matumizi holela ya dawa, kwa kweli hili swala sisi kama wanataaluma hii tunasema tuna kazi kubwa ya kufanya.
Hili jambo na kusema kweli watazamaji labda niwajulishe tu mapema kwamba hatukuweza kuwa na simu hapa tulipo, lakini unaweza ukatuma ujumbe, ukatuma kupitia simu mbili hizi ambazo nakupa namba. Kuna 0787 662 900, 0787 662 900.
Na simu nyingine ya Tigo ni 0715 26 13 21. Narudia 0715 26 13 21. Na namba hizo zitapita kwenye runinga yako, na unaweza ukatuma ujumbe kama una swali unataka kujua, unaweza ukauliza. Hii ni taaluma muhimu sana kama ambavyo tumeanza kuona, lakini ni taaluma ambayo huenda haikupewa kipaumbele sana tokea miaka hiyo ya uhuru. Lakini najaribu kuunganisha na kitu kingine kiuchokozi tu. Ufamasia una uhusiano wa moja kwa moja na utaalamu wa masuala ya dawa zinavyotengenezwa na zinavyofanya kazi. Inawezekana hii ni makusudi ya watu fulani, kwa sababu duniani kuna mataasisi yana nguvu. Kuna mataasisi huwa tunasikia huko yanaitwa pharmaceuticals. Niliwahi kuingia kwenye internet nikiwa Ulaya nikakutana wanabishana madaktari wataalam kuhusu kwa nini wasimalize mbu Afrika kama walivyomaliza maeneo mengine. Sasa kundi moja linawatuhumu kundi jingine kwamba nyinyi mnafanyia kazi yale makampuni makubwa yale ya dawa, mnawafanyia kazi kwamba mnawadanganya Waafrika waendelee kutumia dawa badala ya kuua mbu kwa sababu za kibiashara za hayo makampuni makubwa. Inawezekana huenda kwa sababu wanaotusaidia Afrika ni wazi, kuna watu wanatusaidia Afrika, wanatupa mawazo, fanya hiki, hapa si muhimu, weka huku, kama ambavyo wamekuwa wakiingilia mifumo yetu ya elimu. Inawezekana wana mkono katika hili la kufanya taaluma muhimu kama ufamasi kuwa na watu wachache kiasi hicho.
Ni kweli ni swali la kichokozi, lakini sidhani kama hilo linaweza likawa ni kisababishi.
Nimekwambia hili ni swali la kiuchokozi.
Mimi niseme tu kwamba kuna
Wewe umesoma India, na India unajua hapa sisi ukifuatilia dawa nyingi ambazo tunatumia hapa, zipo nyingi zinatoka India, of course zingine siku hizi zinatoka China, lakini India kwa muda mrefu wamekuwa wakitengeneza dawa nyingi ambazo na sisi tunatumia, ingawa of course makampuni mengine yanayotengeneza dawa India ni mwendelezo wa yale ya kule.
sitaki kuwasemea taasisi nyingine, lakini nitoe tu assurance, yani nitoe uhakika kwamba tuna mamlaka madhubuti ambayo ni TMDA na kazi yake ni kuangalia ubora na usalama wa dawa. Na kupitia sasa mamlaka hiyo wana jukumu la kuhakikisha kwamba dawa zote zinazoingia nchini ni zile zenye ubora unaofaa. Kwa hiyo ni dhana ambayo inaweza ikafikirika, lakini ndio maana serikali iliona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mamlaka za udhibiti ndani ya nchi. Kwa hiyo tuko salama, lakini changamoto bado zipo.
Kuhusu hilo la udhibiti tutazungumza.
Changamoto bado zipo.
Nilikuwa tu naongea, labda tutakuja kuwa na mjadala siku nyingine wa kuliangalia hilo, kwamba kwa mfano mimi nasema hivyo kwa sababu wakati wa COVID uliona kwa mara ya kwanza tunaona umuhimu wa sisi kuwa na wataalamu wetu wa kutusaidia kwenye upande wa dawa, kwa sababu wale wenzetu wa kule, hasa nchi zilizoendelea, walihakikisha wanatengeneza chanjo zinazowatosha wenyewe, wakajihudumia wenyewe kwanza.
Ndio.
Baada ya kuwa wamemalizana sasa wao, ndio sasa wakasema zimebaki hizi, ngoja tupeleke kule Afrika. Na kusema kweli, kuanzia Rais Magufuli alizungumza umuhimu wa kutengeneza kiwanda cha chanjo Tanzania, na hata Rais Samia alivyoingia madarakani aliendelea kusisitiza umuhimu wa kutengeneza na alichukua hatua fulani kuona kwamba Tanzania na sisi tunaanza kujenga kiwanda cha aina hiyo.
Chanjo zetu. Kiwanda cha chanjo.
Na nilitaka tuongelee katika hilo, alafu turudi sasa kwenye yale ambayo ndio majukumu ya msingi ya baraza. Na naongea na wewe kama mwanataaluma kuhusu hilo la sisi mpaka leo inapokuja swala la utengenezaji dawa bado tuko nyuma sana.
Ndio. Ni kweli kwamba tuko nyuma, lakini nitakupa
Na kama tulivyozungumza awali kwamba swala la utengenezaji wa dawa sisi wenyewe Ni swala la usalama wa nchi.
Yani swala la usalama wa nchi, na nikiri kusema kwamba kwa kweli katika mafunzo ambayo wafamasia wanapatiwa hatuhoji kuhusu uwezo, hatuhoji kuhusu maarifa ambayo wanayo, lakini changamoto ambayo tunayo ni kutafsiri sasa, kutafsiri ule uwezo na elimu tulioipata kuja na vitu ambavyo vinashikika, tangible products. Kwa sababu swala la utengenezaji dawa ni uwekezaji na tupo tayari kufanya hivyo. Nafikiri ni kuona sasa sisi kama Baraza la Famasi tutaweka mazingira gani ambayo yatakuwa ni wezeshi kwa hawa ambao wanamaliza shule waweze ku transform, yani ile
Wabadilishe hiyo. Tena Eliza, sasa hivi nchi yetu ina mfumo mzuri sana, na nilikuwa nasikiliza nafikiri jana redioni kwenye kipindi cha redio TBC, walikuwa wanahoji nafikiri ni benki mojawapo ambayo inatoa udhamini kwa vijana wenye vipaji ambao wanapelekwa kwenye atamizi pale, tume ya sayansi pale, wanakuja na mawazo fulani na wanatengeneza vitu. Mimi naamini hilo litakuwa ni muhimu sana.
Ya, sisi hilo ni mambo ambayo tunatarajia sasa tunaposema nini matarajio yetu, tunataka hili liweze kutokea. Na kwa kuanzia hata katika hospitali zetu tunataka kuwa na sehemu ambayo tunaanza kutengeneza vile vitu vidogo vidogo. Sayansi kidogo ina shida kwenye Kiswahili, lakini tunasema simple preparations. Zianze kule. Kumekuwa na dhana kwamba vitu vyote tunaweza tukavipata kutoka nje ya nchi, kwa hiyo haitupi ule msukumo wa kusema kwamba kwa nini tusitengeneze. Sio nyepesi, lakini hizi ni skills ambazo tayari tumeweza kupewa tukiwa katika ndio ni ujuzi ambao tumepewa.
Ni ujuzi ambao mmepewa.
Kwa hiyo tusipoufanyia kazi ina maana unapotea. Kwa hiyo hili sisi tumeliona na tunadhani kwamba ili kuweza kukuza sasa taaluma ni kuona namna gani tutaweka hayo mazingira tukaanza kufanya hivyo kidogo kidogo, wakati tunaangalia mipango ya muda mrefu. Wenzetu kama China, India walianza mahali na sasa hivi tunaona kwamba wanasambaza dawa ulimwenguni kote, lakini kuna mahali walianzia. Labda pia tuone kwamba ni sehemu ya kujifunza. Najua umeniambia umesoma India, ni kweli miaka mingi imepita, lakini tuliona hata katika mafunzo yale ambayo tulikuwa tunapatiwa, yani ndani ya darasa, kwamba ilikuwa ni vitendo zaidi na tulitamani kuweza kuviendeleza, lakini nadhani hili tutaweza tu kulifanyia kazi, kuliwekea mkakati, lakini pia kuwashawishi sasa wanataaluma, kwa sababu hili ni swala la teknolojia pia. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhamisha teknolojia kutoka sehemu moja mpaka nyingine, inawezekana kabisa tukatakiwa kwenda kuichukua. Twende kwenye hizo nchi tukajifunze, alafu tulete ule ujuzi hapa kwetu.
Na hili nalisema kwa umuhimu wa pekee kwa sababu gani? Kama COVID haikutupa mafunzo sisi wa Afrika, kusema kweli sijui tutapata funzo kutoka wapi, kwa sababu kwa mara ya kwanza unaona kabisa dunia imewatenga kwamba nyinyi mkajifie barabarani kule. Na nilikuuliza awali kabla hatujaanza kipindi kwamba tumekuwa na watu wetu, kwa sababu kabla hawajaja wageni tulikuwa na watu wetu wanaochuma miti, wanachuma mizizi hii, wanachuma sijui kitu gani, wanachanganya, na mpaka leo ninavyozungumza wapo kule vijijini, ni wengi, na watu wanatumia hizo dawa, wengine wanapona na kadhalika na kadhalika. Na walikuja wenzetu huko, baadhi ya miti wakaiwekea patenti zao, lakini ni hiyo hiyo inatengeneza dawa, tunarudi tunatumia. Kuna watu wametuma maswali yao hapa, lakini wakati nikiyasoma uyajibu, utusaidie kwamba katika hii miaka 20 unaweza ukaielezeaje taaluma ya famasia? Kuna mwelekeo? Kwa sababu tumeona kabisa kwamba hatukuipa uzito wa kutosha mwanzoni, lakini kwa miaka iliyofuata tukajitutumua, na ndio maana leo tuna baraza lina miaka 20. Tusaidie, Unaweza kuelezeaje? Kuna mafanikio gani? Kuna changamoto gani? Kwa ufupi.
Niliishia pale kwa kusema kwamba tukaanzisha chombo kikaanza sasa kuwaleta wanataaluma wote pamoja.
Pamoja.
Tumezungumzia kuhusu yale makundi matatu ya wanataaluma. Sheria ya 78 haikuwa inawatambua. Kwa hiyo sheria hii ambayo tulianza nayo ndani ya baraza 2003 ikaanza kuwatambua na wale wa teknolojia dawa na wale wengine. Kwa hiyo wakaletwa sasa tuweze kukaa pamoja. Kwa hiyo sisi hilo tunaona lilikuwa ni jambo jema, kwa sababu hata tukiangalia sasa hawa wasaidizi wetu ambao ni fundi wa teknolojia dawa na actually namba yao ni mara mbili yetu sisi. Kwa hiyo sisi tuko around 3,000, 3,300 na kitu, lakini wao wako 6,000 na kitu.
Na 13
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kitendo kile cha sheria kuweza kuwatambua kimeleta tija na kimeweza kuleta umoja, kwamba tumeweza kufanya kazi pamoja na wamekuwa kweli ni msaada katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo hilo sisi tunaliona moja ndio hilo. Lakini mwaka 2003 tulikuwa wafamasia wachache sana, takribani 423, na mi namba yangu nafikiri ni 300 na kitu, lakini sasa hivi tunazungumzia 3,000. Kwa hiyo namba imeongezeka.
ni hatua.
Lakini matarajio yangu yalikuwa kadri tunavyoongezeka na mambo yazidi kuwa mazuri, lakini hili limekuwa ni tofauti kwamba labda
Yaani unaposema yazidi kuwa mazuri, uzuri unaupimaje?
yazidi kuwa mazuri, yazidi kuwa mazuri kama hivi tunavyozungumza sasa, viwanda viwe na wataalamu, kwa sababu wakati ule tulikuwa wachache, lakini bado hatujaweza kujisambaza katika maeneo vya kutosha.
Sawa kabisa. Yeah. Kwa nini?
Nawe
Kwa sababu ya upungufu au kwa sababu umuhimu haujaonekana?
siwezi kusema umuhimu, siwezi kusema umuhimu haujaonekana. Umuhimu umeonekana, na nichukue nafasi hii kwa kweli kuweza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ametoa ajira nyingi katika sekta ya afya. Na labda nikizungumza mwaka ule 2003, kuna mikoa, mkoa mzima huwezi kumpata mfamasia. Mikoa yote ya pembezoni, Kigoma hakukuwa na mfamasia hata mmoja, Rukwa, Ruvuma kulikuwa na mmoja, Lindi hakuna kabisa, Mtwara hakuna kabisa. Lakini tunapozungumzia sasa miaka hii 20, wafamasia wako nchi nzima mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, na bado
Na mnashirikiana na serikali za mitaa.
serikali za mitaa, ndio tunashirikiana na serikali za mitaa kwa sababu kwa mujibu wa muundo wetu wa baraza sasa hivi tuna ofisi za kanda 4 ambazo bado tuna kazi ya kuziimarisha kwa sababu tunataka kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi.
Na mna kanda 4 sasa hivi. Baraza.
Lakini bado hata kuwepo kwa hizo kanda tunatumia wataalamu ambao wapo katika ngazi za mikoa na ngazi za halmashauri katika kutekeleza majukumu mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kwa sababu imetupa mamlaka ya kuweza kukasimisha baadhi ya majukumu yetu.
Sawa, nitakusomea maswali ambayo watazamaji wetu wametuma. Kwanza tuna Jafari Ali kutokea Dar. Anasema miaka 20 hadi sasa ukiwa kama mfamasia, ni mikakati gani mnafanya kuhakikisha kwamba wafamasia wote wanakuwa na vigezo sanifu kwa ajili ya kuhudumia watumiaji dawa? Na la pili naelekeana na hilo, jina ni Sube kutoka Rorya vijijini. Anasema hongera kwa kipindi kizuri TBC. Swali, miaka 20 ni mingi, imesaidia, ila huku vijijini kuna utitiri mwingi sana wa maduka ya dawa yanayoanzishwa kiholela. Wakati mwingine watu hao hawana taaluma ya kutosha au hawana kabisa taaluma hiyo. Je, mmejipangaje kuwadhibiti? Labda unaweza ukaanza na hili la pili ili lile la mikakati twende nalo tunapoelekea mwisho wa kipindi. Karibu.
Nashukuru kwa swali hili ambalo limekuja kuhusiana na utitiri wa maduka ya dawa. Hii ni moja ya changamoto ambayo ipo, imekuwepo, ipo, na ili iweze kufanyiwa kazi lazima itafutiwe mwarobaini. Na ninaweza kusema kwamba ni dhana Potofu ambayo imejengeka kwa baadhi ya wananchi kwamba nikishindwa shindwa maisha lazima nifungue duka la dawa hata kama sina mtaalamu. Kwa hiyo, na tunafahamu kwamba nchi yetu hii ni kubwa, na ndio maana katika umeniuliza kuhusu muundo sasa wa baraza, tunasogea karibu na wananchi kule waliko ili kuweza kutoa elimu, kwa sababu udhibiti unaweza, yani utaenda leo utaongea, ukirudi mambo ni yale yale.
Wananchi.
Kwa hiyo lazima kutoa elimu kwanza, watu wajue madhara yanayopatikana na matumizi holela ya dawa.
Labda hilo ni muhimu sana, lakini ngoja tuliweke hili sawa, ili lifahamike vizuri tu. Kuwepo kwa duka la dawa eneo lolote dunia nzima, zipo hospitali, zipo zahanati, lakini pia kuna maduka ya dawa, na yale maduka huwa yanakuwepo kutokana na mahitaji ya wananchi. Kwamba huwezi ukawa na hospitali kila mtaa, lakini angalau maduka yakiwepo, kuna yale matatizo ya kiafya madogo madogo ambayo yanaweza yakamalizwa, lakini kwa kuzingatia taratibu. Kwa hiyo hilo kwanza lieleweke kwamba si tatizo, lakini kuna kitu umeeleza kizuri tu, umuhimu wa kudhibiti kama alivyosema ndugu yangu Sube kutoka Rorya. Namna gani mnafanya udhibiti kuhakikisha kwamba wale wanaofanya, kwa sababu uzuri wa maduka ya dawa hayajifichi, yanakuwa yako wazi kabisa na kuna hata majina pale watu wanaona, ili wananchi wapate angalau uhakika. Umetoa uhakika hapo kwamba
Sikumaliza kusema majukumu. Jukumu letu jingine ni kufanya kaguzi.
ndio
Kwa hiyo tunafanya kaguzi za mara kwa mara katika haya maduka. Duka la dawa linaanzishwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zipo, na moja ya kitu muhimu sana ni mtaalamu ambaye anapashwa kuwepo pale, lakini wale niliowataja katika makundi, lakini kuna wananchi ambao si waaminifu.
na wale uliowataja katika makundi. Na hapo uniwe radhi, lakini lazima tuyaweke sawa kwa sababu haya yanawagusa sana wananchi.
Ni kweli
Kwa mfano hili la kusema lazima awepo mtaalamu, wasije sasa watu wakienda kwenye duka wanauliza wewe ni mfamasia, wajue kwamba kuna zile ngazi.
kuna ngazi, ndio, na nitalizungumza hilo pia kwamba katika duka lolote kuwa na mtaalamu ni kitu cha msingi, na wakati mtu anapoomba kwamba anahitaji kuwa na nataka nianzishe duka, anafanya application yake, maombi yake, atafanya maombi yake, atatuletea kwamba mimi mtaalamu wangu ni huyu, na kweli tutamverify, tutasema ndio, tutamhakiki, tutasema sawa, huyu mtaalamu wako anafaa, tunamtambua.
Anafanya maombi yake, mtamhakiki
Inapofika sasa muda biashara haiendi vizuri, anamuondoa yule mtaalamu, anamtafuta mtu yoyote, ndugu yake, anamweka pale ili aweze kumlipa hela kidogo.
ndugu yake.
Sasa umeniuliza vizuri, mtadhibiti vipi?
Na ukizingatia mko wachache, hamko wengi.
Tuko wachache, lakini narudi pale kusema kwamba wananchi lazima tuwaeleweshe, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye duka la dawa utakuta ile cheti ya mtoa dawa ina features fulani ambazo ina alama fulani ambazo tuliziweka hivyo makusudi kwamba mtu yoyote aweze kutambua. Kwa wale sasa, ndio maana narudi kule na kusema kwamba wenzetu walioko katika maeneo ya mbali, hata ukimwambia tumia simu yako kuskani na kuweza kujua huyu mtu ni halali au sio halali, tunaiona hiyo bado ni changamoto. Lakini tumefanya nchi nzima kuweza kufanya uhakiki kwanza, kwa sababu kulikuwa na wimbi, watu wametengeneza vyeti mitaani. Kwa hiyo tumefanya nchi nzima na tumeweza kubaini kwamba walio na sifa sasa ni takribani 26,000 kati ya 30,000 ambao walikuwa wametengeneza vyeti vyao. Kwa hiyo tumefanya huo uhakiki kwa kuanzia kwanza nchi nzima, lakini bado tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo pia kwa watendaji kule katika halmashauri, kwa sababu wao kule ndio wanapita kila siku. Kuna watendaji kule katika kata, Wanapita kila siku na ni watu wao.
Na ni wengi, na ukizungumzia nchi nzima, nataka kujua hapo uwezo kama baraza mnakuwa nao wa kuwajengea uwezo pale.
Kuwajengea uwezo ndio, lakini pia kupitia yale maduka wana kwenye halmashauri wanakusanya ada, na kila ada wanayokusanya na waachia sehemu ya ile ada ili iweze kusaidia katika kufanya hizo kaguzi. Na changamoto zipo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba rasilimali haziwezi zikatosha, lakini tunawezaje sasa kuhakikisha kwamba hivi vitu vinaendelea kufanyika kila siku, kwa sababu binadamu ukimwangalia leo, usipomwangalia kesho, ina maana anarudi katika hali yake. Lakini mimi bado ninarudi kule kule, umezungumza kuhusu mahitaji. Kama wananchi watapata elimu ya kutosha, sitaki kuzungumza kwamba tunaweza tukawa kama nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, kwa sababu ukienda kwenye nchi zilizoendelea huwezi kupewa dawa bila cheti cha daktari.
Ndio.
Huwezi kupewa dawa ya ambayo inahitaji cheti bila cheti cha daktari. Sasa sisi tumekwenda hatua mbele, tukasema hebu tutengeneze sheria ndogo, kanuni za kwamba mtu atakayetoa dawa bila cheti tumchukulie hatua. Tunaona changamoto katika kuzitekeleza kwa sababu kuna mambo mengi hapo. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanakuja hapo juu. Kwa hiyo sheria sio kwamba hatuna, zipo sheria za watu wanaofungua bila vibali, sheria zipo.
Bila leseni. Na wapo wanaochoma mpaka sindano. Kuna binti mmoja sio ni Mwanza, alitrend sana kwenye mitandao kwamba alichomwa kwenye kituo hivi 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 haya maduka ya dawa, akachomwa sindano lakini kachomwa vibaya.
Arusha.
Ni Arusha eh? Ni Arusha. Niwe radhi, ni Arusha. Na ikamwathiri. Hili ni swala la muhimu kwa sababu ni swala linahusu afya za wananchi wetu, kwamba maduka yale ni muhimu yakawepo, lakini kama ulivyosema wapo wengine ambao ni watafutaji tu kama mtafutaji mwingine, yani afya za watu hawajali.
Ndio.
Dawa zime expire watauza, hawana mtaalamu wataweka, ambayo umesema ni changamoto kwa sababu ya uchache wenu.
Ni changamoto kwa sababu ya uchache, lakini pia vile vile wananchi kuto kuelewa. Mimi naamini sana katika swala la kutoa elimu. Yaani watu wakishaelimika kwamba sipashwi kupata huduma hii eneo hili, tukawaelewesha kabisa na madhara, kwa sababu sasa hivi tuna mifano watu wanapata ulemavu wa maisha. Unapokwenda unachomwa sindano, unapokwenda unafanyiwa vipimo, unapewa dawa ambazo sizo. Hatuwezi kuona madhara sasa, lakini madhara haya
Kuna hata lile tangazo la Wizara ya Afya kwamba sio kila homa ni malaria, lakini sisi tumezoea ukisikia kama homa kamletee dawa za malaria.
na kwa bahati mbaya sana wanatuma hata na watoto. Anatuma mtoto anaenda akanunua. Hili ni eneo ambalo mkurugenzi nadhani lazima tuliwekee mkakati, na kama nilivyosema awali kwamba kikubwa ni elimu, na elimu hii inawezekana ianze kwenye mashule. Ianze kwenye mashule. Tunaamini tukimwelimisha mtoto mmoja ndani ya shule, basi familia nzima itaweza kupata elimu.
Kuna maswali hapa nimepata, lakini mengine ni kama umeshayajibu. Kwa mfano Masatu Alfonsi wa Ifakara Morogoro anasema, je, ni mpango upi mlionao katika uzingativu wa kuanzia hadi matumizi sahihi ya dawa kwa wateja wenu? Huyu ni Masatu Alfonsi. Lakini Patrick Selasini kutoka Moshi anasema, kwa nini wanaopata utaalamu huko ughaibuni wasishirikishe hawa wa ndani katika kuunda na kutengeneza dawa zetu? Swali zuri sana Patrick kutoka Moshi. Na vile vile tuna swali kutoka, sijaona jina, Dennis kutoka Mwanza anasema, baraza limejikita kwa kiasi gani katika utafiti? Lakini pia anasema baraza lina mkakati gani wa kuondoa usugu wa dawa nchini? Sasa kuna vitu umezungumza hapa kuhusu matumizi sahihi.
Ya, nafikiri nimevizungumza hivyo, lakini nafurahi hilo la tafiti na nishukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameidhinisha muundo wa baraza sasa, na moja ya kurugenzi ambazo zimepitishwa inahusu pia tafiti. Kwa hiyo nitakapokuja pia kuweka sasa nini ambacho tunakwenda kukifanya, kwa sababu muundo huu tumeanza kutekeleza mwezi wa 7 mwaka huu, lakini kuna eneo la kufanya tafiti. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni vizuri sasa kushirikiana na vyuo vikuu pamoja na taasisi za kufanya tafiti ili Tuweze pia kujua, kwa sababu hata tunapozungumzia usugu, tukiulizwa hebu tupe sasa takwimu kwamba usugu ukoje, na tunafahamu kwamba matokeo ya tafiti yanawasaidia pia wafanya maamuzi katika.
Tena ngoja nimalizie swali lake. Alisema baraza lina mkakati gani kuondoa usugu wa dawa nchini? Je, kwa nini wasitafute mawazo kutoka kwa watoa huduma wenyewe? Maana wao ndo hujua mambo yalivyo kule wanakotoa huduma kwa wananchi.
Ni kweli, nafikiri ni hilo la tafiti, kwa sababu tafiti inahusisha pia na ukusanyaji wa takwimu ambazo sasa zinakuja zinawekwa mezani na kufanyiwa uchambuzi yakinifu na kuweza kutoa matokeo.
Kitu ambacho ulizungumza.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri wananchi ni vizuri wakaelewa kwamba yanakuja na si muda mrefu, kwa sababu sasa tunaona kwamba ili tuweze kufanya maamuzi sahihi ni lazima tuwe na taarifa na tuwe na takwimu ili kuweza kujua, kwa sababu swala la usugu wa vimelea dhidi ya magonjwa tuna dawa ni kitu kimoja, pia wananchi lazima wajue, kwa sababu pia inakwenda katika masuala ya mifugo na vile vitu ambavyo tunakula, mayai, nyama. Kwa hiyo wizara zinashirikiana katika
Shughulikia.
kulishughulikia hilo, lakini sisi kwenye sehemu yetu na taaluma yetu hatuwezi kuacha kusimamia matumizi yasiyofaa ya dawa.
Yeah, sawa.
Amezungumza vizuri kusema wale waliosoma nje waje. Nafikiri hili nalo ni jambo jema. Nafikiri pia nimelizungumza kwamba jitihada za makusudi lazima pia ziwepo ili watu wakachukue teknolojia kutoka nje wazilete ndani ili kuweza sasa kuanza kufanya hivi vitu.
Ndio. Kabisa.
Lakini tunajua sio jambo la mara moja. Umezungumza mara nyingi, umeongelea kuhusu COVID. COVID ilitufundisha kabisa, hata mimi nilijifunza jinsi ya kutengeneza sanitizer.
Ndio.
Unatengeneza sanitizer kwa sababu ni utaalamu ambao tumefundishwa, lakini tulibweteka. Lakini kwa sababu tunaona kwamba mafunzo yalishapita hapo kwetu na kuona kwamba kumbe hivi vitu pia vinawezekana. Lakini pia nishukuru serikali ya awamu ya sita kwamba kuna viwanda vimeanza kufanya kazi, vinatengeneza maski sasa hivi. Kwa hiyo ndio mwamko wenyewe ambao tumeweza kuupata,
Katika zile fedha za COVID zilizopatikana pia ya kuna hatua.
ndio zimeweza kufanya hivyo. Lakini pia kukua kwa taaluma, nafikiri hili nalo itabidi tuliangalie tena kwamba katika viwanda hivi, kiwanda kinahitaji wataalamu wangapi? Sawa, tuko wachache, lakini lazima tutengeneze vigezo na viwango kwamba katika kila mkanda wa utengenezaji, nikisema kila mkanda kwenye kutengeneza, huu ni wa paracetamol, huu hapa labda unatengeneza dawa za vikohozi, hivi ni mtaalamu gani anapaswa kuwa pale? Hii nafikiri na yenyewe itasaidia katika kuongeza kwamba basi wanataaluma hawa waweze kujikita katika hayo maeneo na waweze kujifunza. Niseme tu kwamba utendaji wa taaluma kwa sasa pamoja na miaka 20 hii ambayo tunaizungumza umekuwa kwa kiasi fulani, kwa sababu hata tukienda kwenye mahospitali yetu sasa hivi, zamani wafamasia walikuwa wanaona aibu kusema kwamba hebu tupite na madaktari basi kwenye mawodi ya wagonjwa tuweze kufanya. Sasa kuna kozi ambazo zimeanza kufanyika nchini kwa sasa, tunaita clinical pharmacy services, ambazo Kiswahili tunaziita ni huduma za kifamasia, huduma za kifamasia lakini za kitabibu. Ndio hiyo clinical pharmacy ambayo imewawezesha sasa wafamasia na wenyewe kuweza kuwapitia wagonjwa, kuangalia. Sasa hivi vitu wenzetu wameshatuacha mbali, kwa hiyo tunataka viweze kufundishwa sasa. Hawa naowazungumza ni tayari wako kazini, lakini tunataka sasa waanze kufundishwa ndani. Hii ni moja pia ya kufanya taaluma yetu iweze kukua. Nitatoa pia mfano kwamba of course sasa sijui kama ndio mnaongelea mikakati ya mbele, lakini
Tuongelee kwa sababu hata muda wenyewe unaelekea mwisho.
muda na wenyewe unatutupa mkono. Tuna wengi ambao tulisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Ummy. Kwanza nimpongeze kwa hotuba ya bajeti ambayo aliwasilisha tarehe 15 mwezi wa 5 ya Wizara ya Afya. Alikazia sana masuala ya ubobezi, Ubobezi. Na tunashukuru tena na tena kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika sekta ya afya. Sasa tumeshawekeza, tuna majengo, tuna vifaa.
Na kuwekeza kule maana yake kutahitaji wafamasia zaidi.
Kutahitaji wafamasia kwa sababu ameongeza pia na bajeti ya dawa. Kwa hiyo sisi kama custodian, watu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia dawa, yani lazima tujipange, kwa sababu kama serikali imeshafanya nafasi yake, imefanya sehemu yake.
Imeshafanya nafasi yake.
Kwa hiyo wataalam sasa ndio tuone ni namna gani tutaweza kuzisimamia zile rasilimali vizuri.
Sawa. Wakati tunaelekea kwenye mikakati, kwa sababu tunakaribia mwisho. Kuna swali limeulizwa pia na Innocent wa Dodoma, nikaona siwezi kuliacha.
Ndio.
Ni refu lakini nitajaribu kulifupisha. Anazungumzia NACTVET ndio anaandaa mtaala. Je, sifa za chini za kujiunga kwa vyuo vya kati vya famasia ni nani wanaohusika? Anasema je, ni halali kwa sasa kigezo cha chemistry, kemia na biolojia tu kuwa sifa za DD hizo zinatosha kweli kuwatengeneza wataalamu? Anauliza.
Kwa kweli hazitoshi, na huu nafikiri anazungumzia mtaala uliopita, mtaala wa sasa ambao umeidhinishwa. Tumesema physics ni lazima, hesabu ni lazima, kwa sababu nachukua mfano wangu mimi nimefanya physics, chemistry na biology. Yani huwezi kuwa mfamasia.
Ile zamani tulikuwa tunasema ulikuwa kipanga.
Nilijaribu jaribu. Kwa hiyo swala la physics, chemistry, biology ni lazima, na hakuna science isiyo na hesabu.
PCB au PCM.
Kwa hiyo haya ambayo tunayazungumza, haya ambayo anazungumza, nafikiri anazungumzia ni wa zamani, lakini kwa sasa tumeweka physics, chemistry, biology na hesabu ni lazima kwa mwanataaluma yote anayetaka kuingia katika kozi za pharmacy.
Kwa sababu macombination hayo ya makemikali hayo yanahitaji hesabu pia.
Anahitaji hesabu, ndio.
Tujaribu kuangalia, ni kama vile nakupelekesha, lakini tujaribu kuangalia matarajio yenu. Kwa yote haya tuliyozungumza, umeonyesha kabisa kuna mwanga mwishoni mwa hili tanuru. Matarajio yenu kwa sasa ni nini, ili baadaye tuangalie katika hii miaka 20 mnayoadhimisha mnapanga kufanya nini. Lakini kwanza tuangalie wewe unavyoiona taaluma jinsi ilivyokuwa huko ilikotoka na hapa ilipo, matarajio.
Matarajio, ningetamani sana tukawa na wafamasia ambao ni wabobezi. Nazungumza hivyo kwa sababu katika taaluma kuna mambo makubwa mawili. Tukiacha yale maeneo ambayo nilishayazungumza mwanzo, kuna viwandani, kuna ambao wako mashuleni, kuna ambao wako kwenye jamii, kuna ambao wako katika udhibiti na usimamizi, kuna ambao wako katika tafiti na kadhalika na kadhalika. Lakini tuna maeneo makubwa mawili, yani haya yote tukiyaunganisha tunakuja na maeneo mawili. Moja ni katika utoaji huduma. Tunasema hizi ni huduma.
Huduma. Yeah.
Lakini nyingine tunasema sasa, sijui Kiswahili itakuwaje, lakini kwenye uzalishaji.
Uzalishaji. Uzalishaji wa
Uzalishaji lakini pia na huduma.
ndio.
Kwa hiyo sasa hivi sisi ni zaidi kwenye huduma.
Huduma. Naam.
Hatujaja huku kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunatarajia huko mbele kwamba tuongeze nguvu zaidi katika swala la uzalishaji. Na uzalishaji unatokana na
Maarifa na ujuzi, ubunifu. Ndio.
ubunifu na maarifa. Kwa hiyo tuweze kutambua vipaji vya wafamasia ambao au wanataaluma ambao wana uwezo wa kutoa vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo vinashikika kwa lugha ya Kiingereza nafikiri tunaita tangible, yaani kuwe na nini. Kwa hiyo kubadilisha elimu tuliyoipata ilete matokeo. Tusiishie kusema mimi nimesoma, yani umesoma sasa hivi ili iwe nini?
Kwa sababu ndio maana nilikuwa nasema, na Eliza umenifurahisha sana katika hilo, kwa sababu ndio maana nilikuwa nasema usije ukakuta, unajua hapa kuna wakati waliwahi kuja watu kwa sababu huwa wanatupatia fedha za misaada, wakasema ondoeni somo la historia, ondoeni somo la kilimo. Sisi wengine tunasoma, nilikuwa Ilboru pale mimi na tuta langu naenda namwagilia, napalilia, nafanya nini. Lakini wao wakasema hapana, haya ondoa. Inawezekana kuna mtu, kuna kitu wanasema watu wanaita conspiracy theory, lakini inawezekana kuna mtu hakutaka tuendeleze hili kwa sababu hili ni soko la mtu.
Makampuni makubwa ya dawa duniani yangependa yenyewe ndio yaendeshe. Ngoja nikusomea haraka haraka. Hawa watu sitaki kabisa wameshiriki alafu tuwaache. Abu Tuji wa Usariva Arusha anasema kwamba wewe umesema mafanikio yapo na mmeyaona, hasa awamu ya Mama Samia, tunatarajia mazuri zaidi. Sanga kutoka Dodoma anasema swala la kuandaa baadhi ya dawa kutoka hospitalini lilianza muda na imewahi kutoka miongozo kila kituo cha afya kiwe na maabara compound units. Huyu anaonekana anayajua kwa ajili ya utengenezaji wa dawa. Lakini kuna hospitali zimejengwa, kwa nini ramani mpya za hospitali idara ya famasia isingejumuishwa na ujenzi wa compound units moja kwa moja ili iwe ni idara kubwa? Alafu lingine, matatizo ya wauza dawa bila kufuata taratibu ni tatizo la rushwa kwa watumishi wa halmashauri zetu, anasema hivyo. Na Elisha kutoka Iringa anasema mada ni nzuri sana, tunakushukuru Rioba. Kwa hiyo hao ndio pia tumewapata, tunawashukuru sana wanaochangia na wanaofuatilia mjadala huu.
Mimi ninachoweza kusema tuna kazi bado ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini yani tusiishie tu kwamba tumesoma. Watu wako 3,000, pharmacist 3,000 wamesoma, yani umesoma ili iweje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani tuweze sasa kuibua vipaji, lakini naamini kabisa kupitia Wizara ya Viwanda, kupitia Wizara ya Afya, tuweze kuona namna gani hawa sasa wataweza kuwezeshwa na kuwekewa mazingira ambayo ni wezeshi kuweza kuja na matokeo ambayo ni kutafsiri ule ujuzi na elimu ambayo wanayo. Nikiangalia ili uweze kumsomesha mfamasia, nachukulia mfano wa mfamasia, mimi nisomeshwe na serikali, nikimaliza nitakwenda miezi 12 kufanya mafunzo yangu ya vitendo, serikali itaendelea kunilipa, wana invest kwangu milioni 20, 25. Sasa nikimaliza intern, nimeshafundishwa, nimeshafanya mitihani, si tunatoa mitihani, nimeshafaulu mitihani, nimeshapata usajili, kinachofuata sasa hapo ni nini? Kwa hiyo nadhani kupitia wadau tutaona ni namna gani tunaweza tukatumia vipaji ambavyo vipo. Lakini kingine kama nilivyosema, huduma bobezi. Tulisema tuanze na hospitali zetu ambazo zinatoa hizi huduma za kibobezi. Kuna kitu kimoja kinaitwa pharmacogenomics. Sijui Kiswahili chake,
Hiyo
lakini ni utaalamu ule ambao pharmacist wenzetu nje wamesoma hivi vitu vya kuweza kutumia vinasaba vyako na kujua wewe kama ni mgonjwa wa kansa, dawa hii ndio itakufaa, dawa hii wewe ndio itakufaa. Sasa wenzetu wanafanya hivyo vitu. Sasa ni kuona tu kwamba hivi tunahitaji hicho kitu ndani ya nchi, na kama tunakihitaji tunakipataje, tunakipata wapi? Kwa hiyo nina jukumu.
ili isije katokea kwamba kila mtu mwenye kansa anapewa dozi ile ile aina ile ile.
Actually hiyo sio practice. Yani ndio maana hata dawa za kansa tunaziita ni orphan drugs kwa sababu zinatofautiana tofautiana kwa wagonjwa tofauti. Lakini tukirudi sayansi yake ni pharmacist anayetakiwa kufanya na wala sio daktari.
Sawa sawa, sawa kabisa.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo tulidhani kwamba tuweze, lakini afya ya akili pia tuna maeneo ya ubobezi yanayozungumzia kuhusu psychiatric pharmacist.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maeneo. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa taaluma tuone sasa tunakuza vipi vipaji na kuhamasisha hawa wataalamu waweze kusoma. Pale tu ndipo ambapo tutaona kukua kwa taaluma. Tuachane na namna ya mazoea, traditional way of doing things. Yaani sisi saizi tunachofanya ni wenzetu walikuwa wanafanya zamani, kwamba pharmacist yeye kazi yake ni kusoma prescription na kudispense. Lazima tutoke.
Yani kusoma alichoandika daktari na kugawa dawa.
Lazima tutoke, tutengeneze dawa lakini kwa mazingira ambayo tutawezeshwa.
Hilo umelisisitiza sana Eliza, na mimi natarajia siku ya leo haitoshi, tutatafuta tena siku nyingine tuzungumze, na naamini wanaotufuatilia wangependa kujua nyinyi kama wataalamu wa famasia huwa mnakutana kujadili haya, halafu mweke mikakati, na naamini serikali italichukulia hili kwa uzito kwa sababu linahusu afya za wananchi wetu tena wengi, yani wote. Na mwisho Mnapanga kufanya nini katika haya maadhimisho kwa kifupi sana, kwa sababu muda wetu nimeambiwa.
Muda umekwisha nafahamu, na sisi sasa tunafikisha miaka 20 tarehe 1 Julai, lakini katika kuelekea maadhimisho haya tuna mambo mbalimbali kwenye jamii ambayo tunakwenda kufanya. Tutapanda miti, lakini pia tutapita kwenye hospitali zetu kutoa vifaa tiba kwa baadhi ya hospitali, lakini vile vile tunaelimisha umma kuhusiana na mambo mbalimbali. Nimeonyesha hapa kwamba bado tunaona kwamba kuna changamoto kubwa ya watu kuweza kujua elimu, lakini katika kuadhimisha miaka hii 20 sasa tutaweka alama kwa kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi. Tunajenga hapa Dodoma ikiwa kama ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kuhamia Dodoma. Tulisema na sisi tuwe miongoni mwa watu ambao tutaweza kuweka jengo hapa Dodoma. Kwa hiyo tutaweka jiwe la msingi ndani ya huu mwezi Julai, na jengo lile sasa tutalitumia kama kitivo cha wanataaluma kujifunzia, kwa sababu kutakuwa na maktaba ya kisasa ambayo itatuunganisha sisi na wanataaluma katika nchi nyingine ulimwenguni, ambapo tutaweza kujifunza, kubadilishana uzoefu ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi.
Nakushukuru sana Elizabeth Shekalaghe ambaye ni msajili wa Baraza la Famasi Tanzania. Tumejadili mengi, tulikuwa tunaangalia miaka 20 ya Baraza la Famasi, mafanikio, changamoto na matarajio. Na kusema kweli wanasema jembe limepata mwenyewe. Umetusaidia sana, naamini watazamaji wameweza kupata ufahamu zaidi kuhusu Baraza la Famasia na shughuli ambazo Baraza la Famasi Tanzania na shughuli ambazo mnazifanya. Jambo la muhimu kama tulivyosema katika kipindi ni umuhimu wa taaluma hii katika kuchangia kwenye afya za wananchi wetu. Kama alivyosema, serikali imewekeza fedha nyingi katika Wizara ya Afya au katika sekta ya afya, lakini ni muhimu pia tuiendeleze zaidi taaluma hii ya famasi ili tusaidie sisi kama nchi tuanze kutengeneza dawa zetu wenyewe, kama tulivyoona wakati wa COVID kwamba wakati mwingine kimfaacho mtu ni kile alichonacho yeye mwenyewe. Hamadi ni iliyo kibindoni, kuna msemo huo katika Kiswahili. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuwa nasi jioni ya leo kufuatilia kipindi chetu, na hali kadhalika nitumie fursa hii kuwashukuru sana watendaji wenzangu wa TBC ambao wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kipindi hiki kinawajieni huko mliko. Msikose kuendelea na vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC1. Jina langu ni Ayubu Rioba Chacha. Alamsiki.